Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi walakal hamdu kama yanbaghi lijalalika wajhika alazim ولسلطانك القديم. اللهم إنا نسألك بأسمائك الأعظم الأكرم الذي إذا دعيت به أجابت وإذا سئلت به أعطيت وبالنور الذي أكرمت وبأسمائك الله الأحد الصمد الولي الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Alhadhiruna almustami'una alkiram, mnaofuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akasema, innaka mayit wa innahum mayitun, wewe utakufa na wale watakufa. Nimetanguliza aya hiyo kwa sababu leo katika tafsiri za ndoto nitakwenda kuitafsiri ndoto ya mtu kuona maiti ndani ya ndoto. Yaani binadamu ambaye ataona maiti ndani ya ndoto, ndoto ile ina tafsiri gani? Au yule mtu ambaye atakuwa anaona maiti mbalimbali, leo kaona maiti hii, kesho kaona maiti ile, tafsiri yake ni nini na kitu gani ambacho kitakuwa kinamsibu na ana matatizo gani? Kwa sababu kwanza tujue mtu ambaye anaota maiti ni ndoto mbaya, ni ndoto ya kishetani na ni ndoto ya ibra, ikiwa ndoto ile haijanasabiana na vitu vingine ambavyo atakavyoviota ndani ya ndoto yake. Kwa sababu gani? Fa in raa an jarra almaiti ala alardhi, mtu akiona maiti ndani ya ardhi hii, sabaita alahu ala taghliku fasaiha, kwamba imetoka labda juu ya ardhi au anaiona kwamba inazikwa ndani ya ardhi, basi ajue kwamba hiyo ni ndoto nala hajatahu fa ta'wili alhadham, basi kuna vitu ambavyo vinahitajika avijue ndani ya ile ndoto, sababu kuna haja au kuna jambo ambalo limetakikana katika yule muotaji wa ile ndoto ya kuota maiti aweze kuona na kuweza kujua ile maiti imekuja katika njia aina gani. Kuna watu leo wanaota wamebeba maiti. Kuna watu wanaota wanafukia maiti. Kuna watu wanaota labda wao wenyewe wamekufa. Kuna watu wanaota wanakimbizwa na maiti. Ina maana kuna ndoto zinakuja katika njia tofauti, lakini zote ni ndoto za kuota maiti. Sasa je, twende mimi na wewe twende katika safari yetu tuweze kuangalia ni maiti za aina gani, ni vifo vya aina gani, au tuangalie unaota ndoto hizi inakujia katika aina gani, ili mradi ujue kwamba una tatizo gani ndani ya ndoto yako na tafsiri ya ile ndoto ambayo umekwenda kuiota uweze kupata kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Waman raa, na mtu wa kwanza ambaye nakwenda kumwelezea, andufinu fi qabri min ghairi mautin duna ru'yahu ala dafiyatu fahuwa biqahratin mujaba. Kuna mtu anaweza akaota anazikwa kaburini, yani ndoto ya kuzikwa. Tunaanza ndoto ya kuzikwa kaburini, yani mtu anaota anazikwa yeye kaburini, haoni maiti, lakini ile maiti anaiona yeye. Dufina fi qabri min ghairi mauti, na anakufa katika mauti ambayo hakutarajia. Yani mtu anaota kwamba amekufa hafla, baada ya kufa akavishwa sanda, anakwenda kuzikwa. Ruyatahu, ndoto hii, ala dafinu yaqhar au yuhibbuhu, basi yajue ndoto hii kwamba si ya kawaida, kwa sababu kuna vitu vitampita ndani ya wiki yake moja, ndani ya wiki ya pili vitakaokuwa ni vitu ambavyo vyenye kujizika. Kwa mfano, labda alikuwa labda ana mpango wa kazi, kazi itakuwa ni kama inakwenda kufa. Kama alikuwa labda ana maisha mazuri, maisha yake yanakwenda kuharibika. Labda kama alikuwa na mambo kayapanga mipango, mambo yatakwenda kuharibika kwa sababu ameona anazikwa. Basi ajue na kuna vitu ambavyo vitakwenda kufifia, kama vilikuwa vina nuru vitakwenda kuingia katika kaburi, vitakwenda kuishia kabisa, vitakwenda kukaa kama anavyokatika maiti yule, basi na yeye itakuwa anakwenda kukatika. Na hili ndo nimelianza la kwanza, sababu tujue kwamba mtu anapoota kwamba yeye anakufa, basi ajue kwamba ni tatizo la kuweza kufa kiuchumi, tatizo la kuweza kufa katika mambo yake ya mali, tatizo la kuweza kufa katika mambo yake ya mwili, anaweza kupata maradhi, anaweza kupata mtihani wa aina mbalimbali. Wa baadhuhum, na kuna baadhi ya watu, mandufina bi annahu dini yafsaqu, wanaweza kumuotea mtu, yani wewe umelala usiku, lakini ukamuotea mtu amefariki. Ukamwota mtu labda mama yako, labda baba yako, labda ukamuota mtu fulani labda amefariki, kharaja min alqabri, lakini vile vile yule mtu ule, lakini ukaingia mpaka we katika lile kaburi kwamba ukamzika kwa mikono yako. Ya unaota hasa maiti ile pale, lete ubao na we upo, lete moto na we upo, lete kitu gani si na we upo, unafukia vizuri, na yule mtu ambaye amefariki unamjua.
Lakini na wewe ndo unamzika mtu yule, basi fahuwa min raj'i lahu tauba, basi jambo la kwanza lazima ufanye toba, kwa sababu kuna maasi au kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulimkera, basi lazima utubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema innahu huwa tawwabur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba na mwenye kurehemu kabisa kwa yule ambaye atakayetubu. Kwa hiyo mtu yoyote akiona anamuotea mtu kawa maiti au amemuotea rafiki yake, mzazi wake, kamuonea mtu, basi afanye toba, kwa sababu ndani ya mtaa ule au ndani ya maeneo yale huenda akatoka mtu akafariki. Kwa hiyo lazima mumtakie Allah msamaha, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo hili la kwanza. Wa in mata fil qabri bidhalika bi annahu yamutu min alhammi, lakini mtu anaweza akaona ndani ya ndoto kuna mtu amesimama, lakini anamuona hasa mtu aliyesimama pale, yule aliyekuweko pale katika ndoto ile ni mtu ambaye namuelewa, yani analiona jeneza. Kwa mfano jeneza linapita, lakini jeneza lile anaona watu wamebeba, la ilaha illa Allah, kwenda kuzika, lakini yule anayemuona ambaye yupo ndani ya lile jeneza ni mtu anayemfahamu kwamba yule ni fulani, lakini mtu yule labda anaona mbona yule nimemuacha nyumbani, mbona yule nimemuona sehemu leo tumekutana naye, mbona yule hajafa. Yani inamjia ilhamu hammatan alayhi tafarruqu alayhi wa hammatan, kumtafakari yule mtu kwamba yule si fulani, mbona unakwenda kumzika, wala mimi nimemuona mtu yule kwamba tumeachana sasa hivi. Basi ajue kwamba hiyo ndoto ni mbaya. Yalqahu alayhi turab, wanakwenda kumuingiza katika mchana, biqadri turabi alayhi, kwa sababu kuna uzito au kuna kifo ambacho mtu yule kitampata, si kifo cha kawaida, ni kifo cha mazingira. Nimeeleza vizuri eh? Ukimwona mtu labda katika jeneza unamuona yule na umeachana naye hapo, umeota lakini umeachana naye, au umeota labda uko naye unamuona, wewe bwana nakuona wale wanakubeba wale, mbona wewe umekufa pale nakuona wewe. Basi ajue mtu huyu anaweza kupata kifo ambacho cha kimazingira. Kuna vifo vya kimazingira, kuchukuliwa uchawini, aiza kufanyiwa sihr, aiza kutupiwa majini, ukapata ukalala kitandani, ukaondoka duniani hafla. Anayeua ni Allah tunajua, lakini ukapata yani misukosuko ya aina mbalimbali kwa sababu umemuotea mtu fulani na amekuwa katika kabri ambalo wewe umemuonea katika hali ya kawaida. Fa in raa, lakini jambo lingine mtu akiona yahfarahu nafsahu qabra fa innahu yanbaghi nafsihi, akiona mtu anaingia ndani ya kaburi amechimba mwenyewe, amelitengeneza mwenyewe, yani mchimba kaburi huingia mwenyewe, yani katengeneza kaburi lake yeye mwenyewe kajiandalia. Yani kuna watu wanaona usingizini wanachimba kaburi wao wenyewe, mtu anamkuta anachimba kaburi, anaona anachimba kaburi, anachimba kaburi, fa innahu uqbatan bayanu hunalika dar, basi ajue kwamba hiyo ndo nyumba yake muhimu ambayo Allah amemwekea. Kwa hiyo lazima azidishe ibada. Ukiona wewe makaburi unachimba chimba makaburi usiku kila siku, basi Allah anakukumbusha kwamba hiyo ndo nyumba yako ya milele, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kwamba unakumbusha wewe kwamba hiyo ni nyumba katika nyumba yako. Kwa hiyo uandae amali njema au uandae amali ambazo zitakusababisha uingie katika kaburi lile hali ya kuwa unajichimbia mwenyewe, ile ni amali njema. Mtume anasema kafa bil mauti wa'idha, yale ni mawaidha ambayo unapewa. Mauti yanatosha kuwa mawaidha. Kwa hiyo ukiona mtu anajichimba kaburi mwenyewe, kuna bwana mmoja ameniambia, "Shekhe, mimi usiku nikilala nikifumba jicho tunaona kama mimi nachimba kaburi, mimi ndo mchimbaji wa makaburi mkubwa nimekuwa, na hata mtaani labda kutokea maziko, basi mimi nitaonekana mimi nachimba lile kaburi." Nikamwambia unapewa bishara, unapewa ilham, unapewa maandalizi na Allah kwamba ujiandae katika kufanya kheri, kwa sababu unachimba kaburi mwenyewe, ujue kwamba unaoneshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in kana qabri maitin hawla ila dari au mahalla au balda fa inna udbatun bayan hunalika dar. Lakini kuna makaburi ambayo mtu anaweza kuyaota ndani ya ndoto yako maeneo ya mbali. Kwa mfano wale watu waliokuwa West, waliokuwa East, South America, huko katika nchi mbalimbali duniani, anaweza kuwaotea watu ambao wako labda Afrika, labda wako katika nchi nyingine, anawaotea. Jana bana nimelala huko Marekani, nimekuota bana dada yangu umekufa. Nimeota bana bibi kafa bana, nimeota bana ndugu yangu kafa. Mahali baldatan mahalatan qabri, kwamba makaburi yako mbali, yani unaota vifo vile vya watu wa mbali kabisa. Basi fa inna utbatun bayan hunalika dar wa alayhi janazat istarra ala dari mafuuran minha, basi ujue kwamba jambo unalotakiwa kufanya hapo ni kuweza kufanya kama kheri, kuweza kufanya sadaka, kuweza kufanya sadaka kwa yule uliyemuotea. Kuna watu wengine anaweza kumuotea mama yake amefariki, lakini kumbe akawa hajui kwamba ile ni bishara kwamba utoe sadaka kumtolea mama yako. Unaweza Mwanao amefariki, lakini kama ni bishara umtolee, umtangulizie kitu chochote kwa ajili ya Allah. Unaweza kuota labda shangazi yako amefariki, kumbe yuko mzima, lakini shangazi yako yule basi mfanyie jambo lolote lile la kupendeza. Kama utamjengea nyumba, kila mtu na uwezo wake. Kama utamfanyia kheri yoyote, ina maana ukimwota vile ujue ana shida mtu yule, basi anahitaji msaada wako. Kwa hiyo mpigie simu, mwambie shangazi, mimi nimekuona jana umefariki, shangazi wangu, wewe niambie una tatizo gani? Mbona hii ndoto inanitatiza? Atakwambia ah, mwanangu mimi nina mitihani kadhaa kadhaa, basi inshallah shangazi, sina kitu lakini nitakachojalia nitakupa, kwa sababu hiyo ndoto maana yake kuota maiti. Sheikh Damba ananiambia shangazi au mtoto au baba au nani, kuna kuwa kuna tatizo. Kwa hiyo yule muhusika unayemuotea hata kama yuko mbali, umuombee dua au msaidie kama mali, umsaidie chochote kile ambacho ni kizito. Kwa hiyo ufanye jambo hilo. Leo nakwenda kuielezea ndoto ya kuota mambo ya maiti tu biidhnillah, ili watu wajue na jinsi gani ya kujitatua katika hali ya aina mbalimbali kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa iraha mayitan dhaikan fa inna ma'rufu lahu liqawlihi ta'ala. Lakini kuna watu wanaona maiti zinacheka, yani mtu usiku anaona maiti, vitisho vile vya maiti, maiti inacheka, inakuja maiti na mikono hivi, maiti inakuja inamkamata hivi, inamtisha maiti. Fadallat alayhi alhasani yamassa fa inna radhu anhu lusuli ila badat as-sahi, ajue mtu huyu kuna vituko vya wachawi vinakwenda kuyakabili maisha yake. Mtu akiota maiti inacheka, maiti imemjia, imetoa sura mbaya, basi ujue kuna vitu vya kishirikina ambavyo vinafanywa kwa ajili yake mtu huyu. Lazima maiti ile inakuja kumletea mitihani mbalimbali ambayo mitihani ile itamsababishia apate madhara katika hali mbalimbali. Wa ila ba'da mautihi, na mauti yake ile maiti, ma radhiman anhu wa manadhi'an min kana yadhrib dallat ala raqbi, kwamba ile maiti ambayo unaiota imekuja labda ina mikono, imekuja maiti labda ina jicho moja, maiti inakukamata wewe inakufukuza katika, na unamuota kila siku ukimwona mtu huyo unaiona maiti hiyo inakufukuza, basi ujue kwanza mtu huyo alidhulumiwa katika hali mbalimbali ya kichawi. Lakini jambo la pili kwamba ule ni msema kama mzuka au ile ni kama jini wa kichawi, ni sihri ambayo wewe yule jini anakuotesha katika njia mbalimbali. Kwa hiyo lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya dua, katika kumuomba Allah, ili mradi ndoto ile isiwe inakutesa. Na wallahi ndoto hii itakutesa sana. Ukifumba jicho maiti imekuja tena inakutisha tena. Wakati mwingine anaweza kuwa mtu labda wa familia, lakini kashakuwa kama unamuona kama mzuka mzuka, mwisho utakujia mawazo kusema ah, shangazi yetu kafa, lakini ananjia uchawini, ananjia usiku, ananikuangia. Kumbe kuna mazingira fulani ya kichawi ambayo yanakuja katika ile hali ya ile ndoto. Kwa hiyo lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in ra'a anna almayt ghadbanan fa huwa hudhunatu min ad-dunya ghariban min al-jiran. Lakini kuna maiti inakuja, umeiota usingizini, imekuja kwa huzuni, umemzika ndugu yako, umemzika mama yako, umemzika mtu unayempenda, anakujia kwa huzuni ndani ya ndoto, unajisikia ah, anakuja ile maiti inakuja, ah, ndo mmenizika, hatutaonana tena, anakuaga hatuonani tena, mimi niko katika maisha haya barzakhi, mimi niko huku ndugu yangu, kama nimewakosea mnisamehe. Yani inakuja ile maiti kwa huzuni kabisa, ghariban ala dunya, imetoka duniani kwa huzuni. In gharaba almaiti raihan, basi wallahi alazim, hiyo ni maiti ambayo uikumbuke na uifanyie kheri kabisa maiti hiyo. Kama kuna vitu labda aliviendeleza, basi utakuwa uviendeleze vile vitu vya kheri ambavyo wamevifanya, kwa sababu ile maiti ni ya kheri, kwa sababu imekuja katika bishara ya kheri. Kwa hiyo kama kuna vitu kaviacha, basi uviendeleze kabisa kumuomba Allah subhanahu, kama kaacha msikiti, kama kaacha labda visima, kama kaacha mambo ya dini, muendeleze kwa ajili ya Allah subhanahu. Inakuja fahuwa min huruji fi dunya ghariban, katoka katika dunia kama huzuni imemkuja. Na unamuona kuna watu wengine wanaota katika ndoto anakuja mama yake ana huzuni kabisa, mwanangu, mwanangu bana, mimi nimetoka katika dunia, lakini mwanangu nakupa nasaha, ndugu yako huyo basi, ah, maiti tu. Hapana, ile inaweza wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, wala msiwaite waliokufa katika njia ya Allah wamekufa, bal ahyaun, bali hawa ni wahai, inda rabbihim yurzaqun, inda rabbihim yurzaqun, kwa ajili ya Allah wanaruzukiwa. Kwa anaweza maiti kakujia kama imetulia kabisa, inakujia maiti labda kwa kukupa maneno ya upole, maneno mazuri, maneno ya kheri kabisa, maiti nakwambia, basi fatisha yale mema ambayo ameacha biidhnillahi tabaraka taala. Fa in kanu mahzunina, ikiwa maiti ile inahuzunika sana. Unajua kuna huzuni zinaweza ikawa leo kakujia na huzuni kesho kakujia maiti na huzuni, wiki nzima nakutia huzuni tu, mwisho utaogopa. Sasa pale unapoogopa ufanye nini ile maiti isije na kupa mambo qiyamul amwatu anha? Basi hebu simama kwa sababu ya maiti hawa wote. Na kusudia kusimama kwa sababu ya maiti hawa wote, ina maana ule ni ukoo sasa, ile ni family. Simama Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, fa in ahla dhalika almadha tanamahum shidda, ili uondoshe ile shida ya usingizi, ile maiti isikujiejie. Basi fanya mambo ya kheri, ingia katika dua, omba sana, wamuombee sana maghfira, omba sana Allah akupe hifadhi ile maiti isikujie kama vile katika njia mbalimbali, bali yadulu ala hasan hal, bali akujie katika sura nzuri, hasanil hali, ile maiti ikujie katika sura nzuri, sikujie kwa kutisha, isikujie kwa huzuni tu. Hebu niambie wewe, kama kuna mtu anakudai pesa kila siku anakujia kwa huzuni, ukifungua duka tu kashafika, babangu we, watu wangu hawajala, pesa zangu nakudai na hunipi. Haya, unampa 500 leo anakudai shilingi 2000. Kesho anakuja tena, babangu we, watoto wangu hawajala. Ina maana kadri siku zinavyoendelea utaona mauzi. Kwa hiyo itakuwa si huzuni tena, ni maudhi. Kwa hiyo lazima ufanye katika lile ambalo mmekuamrisha kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iraka an kana almayit thiyaban wa sakhsa, lakini mtu akiona maiti imevaa nguo tofauti na sanda. Kuna watu wanaota maiti imevaa nguo tofauti na sanda. Sanda inafahamika ya maiti nyeupe kwa Waislamu, sijui kwa ndugu zetu, lakini inafahamika sanda nyeupe. Au kaannahu marad, basi ujue wewe utapata maradhi. Ukiona maiti imekujia imevaa sanda rangi nyekundu, sijui imevaa sanda rangi kitambaa cha ajabu ajabu, imevaa sanda ile kwa haieleweki maiti, lakini imekujia, umeiona ndani ya usingizi, basi ujue wewe utapata maradhi, na maradhi ambayo utakayopata si maradhi ya kawaida. Kuna maradhi ya kulala hasa kitandani. Fa inna mas'ulun an dini fi ma baina Allah ta'ala hasata duna nasabu. Rangi inayofahamika katika dini ya kuweza kuzikiwa mtu katika Uislamu kuna rangi maalum, ingawa rangi nyingine kila mtu anajua wenyewe katika dini zao na rangi zao ambazo, lakini wewe ambaye umeota hivi basi ujue kwamba utapata maradhi maalum. Wa innal maiti mashhulan au mutahabbilan bidhalika sha'lahu mimma huwa fini, na mtu anaweza kaona maiti ndani ya usingizi, ile maiti inashughulika na yeye, yani akilala tu ile maiti inakuja kumkaba, akilala tu maiti ile inakuja kumwingia, akilala maiti ile inakuja kumfuata, inamtisha, inamkaba, mashuhula lahu, yani inamtimua au inamfukuza kwa mishare. Unaweza ukala usingizini ukakuta maiti imefufuka, unaiona huyu sikafa huyu, shekhe ananifukuza usiku, unaamka usingizini, nani wewe vipi shekhe? Mama ananifukuza, ananipiga mshare usingizini. Basi ujue una taaban, kuna tatizo baina yako na ile maiti, kuna tatizo wewe na yule aliyefariki, kuna mtihani baina yako na yule, kuna tatizo mlikosana, au kuna mambo mlikosana. Mimma huwa fa anna jada alayhi, lazima ujirekebishe katika hilo. Mimma habbu Allah taqul far'i, yule anahitaji furaha na faraja, faraja wewe na yeye kama mlikosana, basi fahamilahu fihi, ondoa shaka, toa nafsi yako kinyongo, msamehe. Kama mlikosana, mlidhulumiana, msamehe kwa uwezo Allah. Wakadhalika inna raa fi kad hina ila ru'ya albab alaqwa, anza mlango mwingine katika ile ndoto ambayo wewe na yeye mmekubaliana. Anza maisha mema, msamehe aliyepita kamekufa, msamehe. Kama mna deni nenda kwao, sema mimi namdai yule, sababu wewe kama hujaenda kuweka deni atakuja usingizini, kuna shida, lazima nenda, jamani, mimi nimekuja, mimi naota sana, ananjia marehemu na marehemu, mimi na deni naye, sikuja tu hapa namdai, au namdai kitu gani, mimi au namdai, ili mradi msafiane nia, ile maiti isikushughulishe ndani ya usingizi. Kuna watu wanatesa walali katika aina hii. Namalizia la mwisho, sababu hii mada ni pana sana. Almaiti yaqulu anta tamutu wa kunta kadha wa kadha. Mtu anaweza kaota usingizini na anaambiwa na maiti, wewe utakufa na kifo chako kitakuwa kadhaa, na kama nilivyokufa mimi na wewe utakufa vile vile. Basi ajue kwamba hapa innal mayyit lahu minha fa innahu yamutu fajaan arqu, basi ajue katika kifo chake kutatokea gharku kubwa. Yani wakati anafariki yeye, basi kile kifo chake labda kitatokea labda boti tazama, labda gari tagongana, yani kitakuwa kifo chake cha gharku gharku, cha vita vita. Kwa hiyo maiti ukiona anakujia katika hali hii, basi lazima fabaka Allahu alayhi, omba dua gani? Allahumma a'tina min kulli jarabna wa ila qarabna ala hadhihi halatuna min kulli aduwana wa adu Allah. Omba dua hii, Mwenyezi Mungu nilinde, niondoshee maadui, ikiwa adui wa Allah na adui ambaye atakayekuja katika hali yangu ya maisha. Na watu wengi wakiota ndoto hii waombi dua, wanaota maiti na wapa mikwala, tunasema mikwala, maiti na wapia maneno makali, lakini hawajui kwamba wewe kifo chako kitakuwa cha gharqa. Fa in raa kana tabi'a almayit lam yudkhil ma'ahu dari dakhala thumma srafa anhu yathqu ala almaut fanyaju. Lakini kuna maiti ambayo kila mkiitoa katika jene, yani mkitoa kwenye nyumba mlangoni haipiti, mnang'ang'aniana nayo. Mtu anaweza kaota maiti, haya wakati wa kuzika umefika, tupangeni safu jamaa, pangeni safu jamaa, tupeleke maiti. Maiti kila ikitolewa haitoki, kila ikitolewa haitoki maiti, unaota lakini usingizini, kila ikitolewa maiti haitoki. Basi anasema yarqabul fawaish, hapo kuna makosa makubwa ambayo yapo mmeyakosea kumkosea huyo maiti. Kuna mambo ambayo hayakukaa sawa.
Yani katika maiti labda alipokufa yule mtu, basi kuna mambo hayakukaa sawa, kwa hiyo maiti inakuwa kutoka kwake ni shida. Maaisat al-ayami hayatahu, kile kipindi ambacho ameishi yule mtu. Mimi nishashuhudia, kuna siku tumekwenda sehemu moja kule kwetu Zanzibar, tumekwenda kuzika alfajiri, lakini ile maiti tunaitoa, kila ile maiti ikitolewa, basi wale wanaobeba ile maiti kama wanakuwa mabega yao kama yanaingia uzito, yani maiti inakuwa kama inagoma fulani hivi. Tukajaribu kuambia jamani, mbona hivi? Kila anayeshika ile anasema ah bana, naona kama kidogo kichwa kinauma, mara mtu anaangusha, yani uzito ulitokea kidogo. Nikamwambia hebu mimi ni mtabiri, mimi ni muabir alalam, mfasiri wa ndoto katika dunia. Mimi ni mfasiri wa ndoto kwenye dunia, sifasiri ndoto kikawaida, nafasiri ndoto katika vitabu vikubwa kina Tafsir al-Ahlam Muhammad ibn Sirin lil-Alamataini, kuna Ahlam wa Ta'tir al-Anam, na kuna vitabu vingine vya mbalimbali vya ndoto. Kwa nikamwambia hii maiti kuna kitu, na ili itoke hapa, ili uzito uondoke, tukazike, kuna vitu tufanye. Mimi najua, nikafanya baadhi ya vitu ambavyo basi ile maiti ikatoka biidhnillahi tabaraka. Kwa hiyo naamini kwamba hata na wewe ambaye unaota ndoto hizi za maiti, labda kuna kitu ufanyiwe, labda kuna jambo utendewe, labda kuna vitu uwekewe sawa, labda kuna dua ufanye, labda kuna mambo uwekewe sawa, ujue. Na utajuaje? Lazima unihadisie ile ndoto yako vizuri, kama maiti unaota namna gani, umemwota ndugu yako kivipi, umemwota mtu wako kivipi, ili mradi niweze kukutafsiria kwa uwezo wa Allah na kujua tafsiri na maana, ili mradi ujue kinga na uje kujihifadhi na ujue ndugu yako kumnusuru kama kumfanyia baadhi ya mambo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu ambao unafuatia channel yetu ya Nuru Cinema, wale ambao watakuwa wana matatizo kama haya na wanaota sana maiti na wameniuliza sana kuhusu maiti, ndoto zinakuwaje katika njia sasa, nimewatafsiria kidogo tu, lakini kuna dalili karibu 100 na za kuweza kumtambua maiti na kujua ndoto za maiti zinakuwaje. Lakini yale ambayo nimekueleza leo yatia akilini, alafu niambie, nitumie WhatsApp, niambie shekhe, nimeona jina langu ni kadhaa kadhaa, mimi naota kadhaa kadhaa, lakini nasisitiza, ndio maana nikakatisha mada, nasisitiza na CEO wetu wa channel yetu ya Nuru Cinema wanatengeza na nisikia vizuri. Mtu anaweza akakupa tafsiri yake ya ndoto. Shekhe, mimi nimeota ndoto kadhaa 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 wa kadhaa. Wakati mwingine mimi ninayetumiwa ndoto natumia ndoto 100 150. Mimi natumia bando langu dogo labda la 1500 2000. Bando hilo hilo nikikujibu wewe message, nikipiga simu, nikiongea na watu simu, bando linakwisha. Sina uwezo mimi kwamba ndani ya message 500 kwa siku nitumie 50,000 au nitumie 40,000 kukujibu wewe ndoto, halafu wewe unashindwa kunichangia mimi katika ufasiri wa ndoto, kwa sababu ukituma message inahitaji kujibiwa, na kama unavyojua ukituma nini senti, ukituma message senti, ukifanya nini senti, kila kitu kinakwenda kwa senti. Kwa hiyo mimi wakati mwingine nakuwa sina senti ya kukujibu, lakini ukituma message wewe na mashaka message yangu hiyo, lakini ili kunijibu na mimi natanguliza sadaka yangu hiyo hapo, ili mradi message nyingi. Mimi natuma message 200 300, nitakuwa nina pesa gani na uwezo gani? Inama nuti'imukum liwajhi llah, mimi nayafanya haya kwa ajili ya Allah, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mimi hakuna mtu anayenilipa, hakuna mtu labda anasema bwana wewe fanya hivi haya mambo kwa ajili ya Allah, mimi nitakujalia kila mwezi hichi, lakini na wahisani baadhi yao ambao wanaishi katika nchi mbalimbali, baadhi yao wanachokipata wananipa, sikatai, lakini kama sadaka kwao ndo ninapata nguvu. Lakini si kila mtu kila siku mtu atakupa. Wakati mwingine mtu ana mambo yake chungu nzima, ana mitihani yake 200 kidogo, atakusaidia wewe, atakukumbuka wewe vipi? Wakati mwingine mtu anakuwa na mitihani mingi. Kwa hiyo wewe unapotuma message yako, nasisitiza lazima utume na sadaka ili ujibiwe message. Sifumi mdomo. Unapotuma message WhatsApp kwa jambo lako la ndoto, lazima utume na sadaka yako ili ujibiwe message, kwa sababu bado mimi la kutuma message kujibu inakuwa sina wakati mwingine, na mimi nahitaji ile mradi wewe unipe nguvu kujibu message ambayo unatuma. Kwa hiyo inshallah hili nadhani imeeleweka. Lakini jambo la mwisho kabisa, wale ndugu zangu ambao wanaishi katika nchi mbalimbali, na wao vile vile wana nafasi ya kuweza kuleta message zao, kwa sababu kule walipo wakati mwingine kuna nchi nyingine hawapo wale waabir wafasiri wa ndoto. Kwa hiyo unaponitumia message kwa namba yangu ya WhatsApp, unipigia simu, tutaweza kuzungumza tukajadiliana katika Sheikh Salum Damba. Napatikana wapi? Vikindu Magogo Matatu. Kwa hiyo inshallah una mitihani, una matatizo katika visomo vyetu, njoo. Lakini vile vile channel yetu hii, channel yetu sisi ni ndogo hii, inahitaji support yenu, inahitaji watu wengi sana, inahitaji mambo mengi sana. Kwa hiyo na wewe inshallah unahitaji kuwa ni mmoja katika watu ambao wanatoa support. Subscribe channel yetu ili mradi kwa uwezo Allah huduma hii iwafikie watu wa aina mbalimbali ambao wameacha shirki wakamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.